Yes, of course, karibu sana. Gusa achia twende kwao. Leo ndo siku ya kutamatisha kufa na kupona, nikizungumzia klabu mbili kubwa zinaweza kukutana, nikizungumzia klabu ambayo imezaliwa mwaka 1935, hapa si nyingine bali naizungumzia Dar es Salaam Young Africans, makao makuu yake pale Jangwa jijini Dar es Salaam Tanzania. Hawa wamekuwa wakijiita watoto wa mjini. Hapa nawazungumzia Young Africans. By the way, Young Africans kimsingi ataweza kumkaribisha MC Alger, bingwa mtetezi wa kombe la Algeria, na kuweza kukutana kwa siku ya leo, na leo ikiwa ni mitaa fulani ya saa 5 kamili. Of course leo saa 10 kamili Young Africans watamkaribisha Mwarabu MC Alger. Ni mechi ya kufa na kupona, mechi ambayo itawakutanisha wababe wawili, nikizungumzia Young Africans na dhidi ya MC Alger. By the way, nikasema kwamba nikusogezee kikosi ambacho kitashuka dimbani leo katika dimba la Benjamin William Mkapa Lupaso saa 10 kamili. Nikwambie kwamba mambo ni makubwa kweli kweli, kila mtu anatamani kuona kipi ambacho Young Africans watakifanya katika dimba la Benjamin William Mkapa. Nikasema kwamba sisi kama Yanga SC Media tuweze kuzungumza A to Z kile ambacho kimetokea. Nikwambia kwamba usiache kusubscribe kwa wingi, kushare, kulike na kucomment. Tutazidi sana kuwa mnyenye kila siku popote ulipo duniani. Tuko sambamba pamoja na hii ni Yanga SC Media, mimi naitwa Presenter Rich. By the way, niko na kikosi ambacho Young Africans wamekidhamilia hususan katika mwaka huu 2025 2026. Niko na kikosi kizito kweli kweli, nikwambie kwamba za ndani kabisa Jonathan Ikangalombo huenda akaanza katika kikosi cha kwanza cha Miguel, I mean cha Ramovic Sead kutokea pale Ujerumani. Kikosi kiko hivi, ngoja kwanza nikusomee kikosi ambacho kitashuka dimbani kwa siku ya leo. Ni Yanga Sports Club dhidi ya MC Alger, kikosi kizito kweli kweli. Gorini kama kawaida atasimama Diarra ambaye mgongoni ni namba 39. Mabeki ni Kibwana Shomari ambaye mgongoni ni namba 15, ni beki wa upande wa kulia. Boka, amini kwa upande wa Kibwana of course yao ni majeruhi. Boka ambaye ni beki wa upande wa kushoto, huyu ni mgongoni kwake ni namba 23, na Job ambaye ni captain namba 5, yeye ni back namba 4, ni back ambaye mgongoni kwake ni namba 4. Aucho mgongoni kwake ni namba 8 na Mzize Clement mgongoni kwake ni namba 24. Mudathir Yahya mgongoni kwake ni namba 27. Dube Prince Dube mgongoni kwake ni namba 29. Aziz Ki ni namba 10 mgongoni na Pacome Zouzoua ni namba 26. Katika upande wa sub, Mshery Kibabage Mwamnyeto, Jonathan Ikangalombo, Sure Boy Abuya, Shahani Faridi Chama na Musonda. Kocha ni Sead Ramovic kutokea Ujerumani. Hichi ni kikosi ambacho kimekuwa kizito kwelikweli, kikosi ambacho kina matumaini makubwa na tunafahamu kabisa leo ni mechi ya kufa na kupona. Young Africans, mabingwa wa kihistoria ya soka la Tanzania, mabingwa ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwa misimu yote kweli kweli, wamekuwa wakionyesha bidii kuhakikisha kwamba yale matumaini ambayo wameamua katika msimu uliopita basi wataweza kufanya vizuri kweli kweli, na kocha mkuu ambao ni Sead Ramovic wakishirikiana na kocha mwingine wawili na benchi zima la ufundi. By the way, hichi ni kikosi ambacho nimekusogezea na Young Africans wanahitaji pointi 3 kuelekea ku move on katika upande wa CAF Champions League kuweza kukutana Al Ahly, wakina Pyramid Esperance de Tunis, wakina Mamelodi Sundowns ambao wakina Orlando ambao wameshakwisha kufuzu, wamekuwa wakimsubiria Young Africans waweze kufuzu, na Young Africans pointi 3, lakini pia MC Alger wenyewe ni pointi 1 ama sare kuweza kuvuka mpaka boda. Watu wananiambia kwamba hii mechi hii ni ya kifo, mechi ya kufa na kupona, mechi ambayo mshindi ni nani? Mshindi ndio ataweza kupata tiketi ya kuelekea katika hatua ya robo finali. Tunafahamu kabisa Kipre Junior naye yupo, so anawafahamu Young Africans mambo yao of course wanaoyafanya amekuwa ya take over like never before katika mitandao ya kijamii. Sasa mimi naitwa Presenter Rich, ni Yanga SC Media, endelea kusalia kupitia Yanga SC Media kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike na comment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani.